Wakati nimepewa uthibitisho kabisa kwamba mwanangu hali yake sio nzuri, alishindwa hata kuendelea na mechi.
Sikia, usipoteze muda sana, usizunguke sana. Kwa kifupi mimi sasa hivi siko vizuri. Kwa hiyo jaribu kuangalia msaada kwa watu wengine, ndugu, jamaa na marafiki. Naamini wanaweza kukusaidia.
Lakini naamini tutafanikiwa. Mungu ni wetu sote. Aliyeumba mvua na jua, usiku na mchana, na yeye ndo anajua taratibu vipi chimbuko la matatizo yetu. Wewe nenda nyumbani kapumzike. Mimi ngoja niendelee kutafuta njia nyingine.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa.
Siku chache zilizopita uliwahi kukosea namba, ukawa unanipa taarifa za msiba.
Kaja kabeba vitu na kanyaga kabisa kwamba mnahama. Haya ndugu yangu, mimi nashangaa kukuona hapa vipi?
Tunahama? Tunahamia wapi? Mbona mimi sijui chochote?
Vipi baba? Usiku wa deni haukawi kukucha. Hai hoi.
Samahani mzee wangu. Nikuombe kitu kimoja kama hutojali. Naomba wiki moja tu nikupambanie.
Mimi naelewa shida zangu, mimi sielewi shida za mtu mwinginewe. Mimi ninachohitaji ni fedha na wala sio kitu kingineo. Na leo siondoki hapa mpaka kieleweke.
Najua unachokiongea mzee wangu. Hata mimi sipendi hizi changamoto zinazoendelea. Yaani siku chache zilizopita tu nimetoka kufiwa na mwanangu kipenzi. Na hapo unaponiona nimechanganyikiwa. Mke wangu amenikimbia, amebeba na baadhi ya vitu ndani.
Mimi sihitaji hizo pauka pakawa, pakaenda pakarudi. Mimi hizo sizihitaji. Sawa? Ninachojua mimi, usitamani meli wakati huna hata baskeli. Utakuta mushkeri Mungu uje kumuita nduri. Nakwambia hivi, hapa mimi siondoki hapa mpaka pesa yangu napata. Na wapangaji kama nyinyi ndio mnaofanya wenye nyumba wachukie kuwapangisha watu kwenye nyumba zao kwa sababu ya hizi shida zenu zisizokwisha. Shida ziko moja moja kwa moja, utafikiria matundu ya nani bana, matundu ya nyafu.
Nimetokea kumchukia sana yule mwanaume. Yaani ameshindwa kupigania uhai wa mtoto wangu mpaka anasababisha anafariki. Yaani najiona kabisa yule hakuwa mwanaume sahihi kwangu.
Pole sana Stella. Unajua hata uzuri wako wote unazidi kuisha kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini yote ni matokeo ya kumng'ang'ania mwanaume ambaye sio sahihi katika maisha yako. Yule mwanaume amekuharibu sana na amekuchakaza mno. But anyway, nadhani mimi ni kushukuru kwa kunikabidhi maisha yako na kuruhusu kupokea maisha yangu ili tuwe kitu kimoja sasa. Na nafikiri sitaruhusu yaliyokukuta huko nyuma yaweze kuendelea ukiwa na mimi. Nitakufanya mwanamke wa kipekee, mwanamke mwenye furaha, mwenye amani ya moyo, na nitabadilisha kila aina ya maisha yako. Lakini vile vile sitamani hata kumsikia ukimtaja huyo Chambilo.
Yaani kuna muda sitaki kusikia hata hilo jina la Chambilo. Yaani nasikia hadi kutapika. Yaani sitamani hata kumuona mbele ya macho yangu.
Sawa, tuachane na hayo. Nimekuandalia hii nyumba. Kwa hiyo kuanzia leo utakuwa unaishi kwenye hii nyumba. Hebu jaribu kutoka huko ili upate akili mpya.
Asante.
Mjumbe, mimi nimekuja.
Ndio.
Huyu kijana anisumbua nyumba yangu, lakini ananipiga na dana huu mwezi wa 4. Kazi yake kunipa hadithi za sungura na fisi, ananigeuza mimi mtoto.
Chambilo Nathan, nadhani umemsikia baba mwenye nyumba yako anachokizungumza. Ameongea kwa ufasaha. Maneno yake yamenyooka, hajayapindisha.
Mjumbe, naelewa sana anachokiongea na Mimi sio kana kwamba labda nataka au sitaki kumlipa pesa yake. Nina matatizo mengi ambayo nayapitia. Mimi ningeomba kitu kimoja tu. Mwezi huu umeisha, naomba niache. Mwezi ujao mimi nitampa pesa yake yote kabisa, naomba naahidi mbele yako.
Bwana Muhogo, nadhani umemsikia kijana alivyosema. Anaomba umpe nafasi ajitafute tafute, afu takulipa kodi yako.
Sasa mjumbe, yes ana hilo ombi moja. Mimi na maombi haya mawili. Ombi la kwanza, na kwenda kutia kufuli pale kwenye mlango wake. Kisiingie kitu wala kisitoke kitu mpaka atakaponilipa deni langu. Na akishanilipa deni langu, kama anataka kuendelea kukaa kwenye kile chumba, anilipe hela za miezi 6 ndio akae mle ndani. Vinginevyo akusanye kilicho chake, viguoguo, sijui vidubwa shika gani, vitakataka vyake, aende huko ambako atamvumilia kwa kukaa bure. Maana ile nyumba anafanya kama serikali bwana.
Bwana Chambilo, nadhani umemsikia Bwana Abdullahi. Mimi nakuomba jitahidi, tafuta fedha umpe, alafu maisha mengine yaendelee.
Nimetembea njia ngumu, moyo umebeba mawe, mtoto wangu anazima, dunia imeninyima pumzi, mke wangu anaondoka, mlango unagonga nyuma, ninabaki na kimya na picha ukutani, nikijaribu kushika kitu kinachonisukuma. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mungu nisikie leo, moyo wangu umechoka. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mtoto wangu kaondoka na nyumba imebaki tupu. Asubuhi inanipita nikivaa huzuni usoni, kila chumba kina sauti ya ile
Sasa nisikilize kwa makini. Mchezaji mzuri ni yule ambaye akili yake na macho yote yanafocus kwenye mpira. Sawa eh? Kwa miguu unaangalia miguu ya adui mwenzio, umenielewa? Anapopiga macho yako yanaangalia pale, ndio vitu vya kuzingatia. Umenielewa? Haya, rudi hapo sasa.
hakuna aliyenijibu.
Hili ndio goli. Nakwambia akili yako ina focus miguu kwa mguu. Haya, kushoto. Namna hii. Kulia. Yes, sasa unapopiga mpira hakikisha umepiga mpira kama hivi. Yaani hakikisha unalenga. Umeona eh? Hivi ndio unavyotakiwa. Leta leta haraka. Changamka. Leta leta leta. Namna hii. Haya, kushoto. Yes, namna hii. Umeona ulivyofanya vizuri? Yaani hapa kama ni kipa tayari umeshamfunga. Haya, hii hapa ya kifua unahakikisha unautuliza alafu unamaliza.
Moyo wangu umechoka. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mtoto wangu kaondoka.
Ama kweli maisha ni kitendawili, tena kisichokuwa na majibu.
Kama kuna chembe mwanga, nisogeze karibu, nipate nguvu ya kesho, nisivunjike kabisa. Nikipiga magoti chini, usiniachilie hapa.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Samahani mzee wangu, nimekuja tuongee.
Kwa lugha ya kifedhuri watoto wa mjini wanasema nina tui jikoni. Umekuja na fedha yangu au umeniletea ndombolo zako?
Ni kwa nia njema tu mzee wangu, naomba unisikilize angalau dakika 5 tu.
Habari ya mjini ni fedha tu, au watoto wa mjini wanaita sasampa. Kama huna potea hapa, nitakuitia mwizi sasa hivi, utanishangaa.
Wewe kijana. Vipi mbona unalala hapa? Mbona unalala hapa? Wewe unajua sasa hivi inazuiliwa kulala. Hebu ondoka, nisikuone tena hapa ujue. Hebu toka hapa. Unafanya nini hapa sasa hivi? Fanya haraka. Ah, chukua vitu vyako ondoke hapa. Unajua sehemu hizi zinakatazwa kulala. Unalala unafanya nini sasa hivi hapa? Hebu toka hapa.
Halo.
Mambo besti, habari za siku?
Salama tu, sijui kwa upande wako.
Salama. Nimekupigia simu kukujulia hali tu.
Namshukuru Mungu niko sawa. Asante sana, naona umekuwa ukinikumbuka mara kwa mara.
Usijali, uwe na good day.
Asante sana na kwako pia.
Si. Sasa ndugu yangu hapo inabidi uweze kumeza hizo dawa za maumivu. Zitakusaidia mzee.
Asante sana Moze. Umenipambania sana kiukweli. Yaani kama sio wewe, saizi nisingekuwepo katika uso wa dunia hii. Wale jamaa wangeniua. Nimejitahidi kujitetea sana lakini hawakunielewa. Mungu atakulipa ndugu yangu kwa hili.
Kaka usijali. Waswahili wanasema kila kovu huwa lina historia yake. Na katika maisha kila kitu huwa kina sababu. Mimi nadhani utapona tu. Na kila kitu kitakuwa sawa. Majaribu ni mtaji bro. Mimi sioni kama umefeli. Kwako utakuwa umefaulu kwa sababu umejifunza kutokana na makosa. Kila kitu kitakuwa sawa mzee. Kuwa na amani. Au sio?
Asante sana kaka. Nashukuru sana.
Sasa mimi nakuacha. Naenda kidogo kwenye mizunguko. Si unajua tena maisha mjini kutafuta eh? Kwa hiyo nadhani kila kitu kipo sawa hapa. Masuala ya misosi nini utajisaidia mwenyewe mzee.
Sawa kaka, Mungu akutangulie katika mihangaiko yako.
Haina noma mzee. Mishari basi, au sio?
Haya, poa kaka, asante.
Pole sana.
Nashukuru. Stella, ama kweli uongo ukizungumzwa sana unageuka kuwa ukweli. Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli siku zote. Siamini hiki ninachokiona mbele ya mboni za macho yangu. Mke wangu. Rafiki yangu wa karibu.
Chambilo, hebu angalia 50 zako.
Mimi na wewe tushamalizana muda tu ndugu. Sidhani kama kuna kitu ulisahau kwangu. Au kuna nilichosahau?
Ama kweli binadamu tumeumbwa kusahau. Kwa hili unastahili nikupe kongole. Vizuri, nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Sina budi kukubaliana na ukweli uliotokea. Asante.
Bro, hebu kuwa mwelewa basi. Maana naona unataka kulazimisha heshima kwa gharama kubwa sana. Mwisho wa siku tambulia dharau kwa bei nafuu. Baby, hebu tuondoke, naona disco lishaingiwa Masai.
Mwenyezi Mungu, nifanye chombo cha amani yako. Nipe stara na moyo kustahimili haya ninayoyapitia.
Bro, vipi? Oa. Noma nini mzee? Mbona uko hivyo?
Kiukweli hata sijui nianzie wapi Moze.
Anzia popote tu, mimi nakusikiliza.
Leo katika matembezi yangu nimekutana na mke wangu kipenzi Stella. Na kinachoniumiza zaidi, ana mahusiano ya kimapenzi na rafiki yangu. Na cha kushangaza zaidi, rafiki yangu huyu, hata kipindi mtoto wangu alipopata matatizo nilienda kumwomba msaada, lakini alishindwa kunisaidia. Na Stella anajua kabisa tulikuwa wote. Lakini leo amekuwa mwema na ameamua kuanzisha naye mahusiano.
Kikweli sound poa kabisa hili. Hata mimi binafsi ingenikuta singeweza kuwa sawa.
Inaniuma kiukweli.
Halo. Nimeshindwa kulala kabisa my friend. Samahani kukupigia simu usiku.
Wala usijali. Shida nini? Unaumwa au?
Sipo sawa tu. But naishi mwenyewe, niko bored sana.
Una balaa sana, uogope kuishi mwenyewe?
Nimeshazoea. Ah, samahani. Kuna kitu nimekumbuka. Naomba nikutakie usiku mwema. Tutaongea kesho.
Asante na kwako pia.
Hello?
Yaani Moses, mbona hujaniambia chochote kuhusu yule mtu nilokuambia?
Ah, madam. Samahani bwana, nilikuwa nimesahau. Hivi uliniambia unataka kwa lini vile?
Mimi sina mlinzi kwa sasa. Muda wote ukimpata niletee.
Basi sawa bosi.
Vipi kaka? Mbona kama kuna kitu nataka kuongea? Shemu anakuja nini nikuachie geto? Mimi hata sebuleni pale fresh naweza kulala.
Ni mdada mmoja akishua. Anakaa mitaa ya kati hapo. Alikuwa anahitaji mtu wa kumchekia mazingira, kufanya usafi, kufungulia geti, kurekebisha garden na kuweka kama mazingira sawa, kufutafuta vioo nini, mazingira ya nyumba si unajua. Na anaishi peke yake.
Ndugu yangu, mimi kwa niliyoyapitia, kazi yoyote ile naweza kufanya.
Mimi nadhani itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu hata ukibadilisha mazingira itakupunguzia stress, au sio?
Sawa kaka, nashukuru sana. Uchoke kunipambania. Nashukuru, Mungu atakulipa.
Haya bwana, pumzika hapo, tomorrow mapema sana baba.
Nimetembea njia ngumu, moyo umebeba mawe, mtoto wangu anazima, dunia imeninyima pumzi, mke wangu anaondoka, mlango unagonga nyuma, ninabaki na kimya na picha ukutani, nikijaribu kushika kitu kinachonisukuma. Kwa nini